Halo, habari. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Alikuwa House Girl na sasa ni mama tena ni mke halali. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Akasema, nimepata wazo, nataka umtege kaka yako, ufanye naye mapenzi ili mimi niwafumanie nipate sababu ya kumwacha. Nikamwambia dada, nini? Akasema kama ulivyosikia, nataka ufanye hivyo, lakini sio kwa sasa. Hadi nikianza mitihani nitakwambia. Ila unatakiwa uanze kutengeneza mazingira, uandae mazingira taratibu ili aanze kukuzoea. Nilijikuta machozi yananimwagika. Nililia, nikasema dada, mimi siwezi. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia sijawahi kukutana na mwanaume tangu nimezaliwa. Akasema kumbe wewe bikra? Ndiyo. Akasema sasa ndo vizuri, labda utamchanganya kabisa atakuoa umlee mwanae. Ah, jamani, yani kwa kweli, yani niliona kama vile sijui dunia inataka iniangukie. Basi ikabidi nimsikilize dada nijue namshauri nini, maana namuogopa balaa, sio mtu wa kuzoeleka haraka. Mimi nikasema hapana, mimi siwezi. Kwa nini dada niambie hivi? Bora nirudi kwetu, kazi basi. Mbona kwetu nilikuwa nakula, japokuwa sio vizuri kama huku mjini, lakini ni kwetu. Nilinyanyuka pale huku nikiwa sina raha. Nikaingia chumbani kwangu kumwangalia mtoto. Bahati nzuri nilimkuta mtoto bado amelala. Nikaingia jikoni kuandaa chakula cha jioni. Kila nikifikiria najikuta nalia tu. Umaskini mbaya jamani, acheni tu. Kaka akarudi, alikuwa kachangamka sana. Akamkuta mkewe yupo sebuleni anaangalia TV. Akamwambia, mke wangu umeshindaje? Vipi mtoto, ajambo? Nimemmisi sana mwanangu. Basi dada akaitikia, Beti, mlete mtoto. Nikawaletea mtoto na kuondoka. Ila kaka akahisi kitu, maana nilikuwa sina raha kabisa. Akaniuliza, Beti, una shida gani? Nikamwambia hamna. Akasema, au umechoka leo, mtoto kakusumbua sana? Nikamwambia hapana, kichwa kinaniuma. Dada akarukia, Beti anahitaji simu na yeye anaona anakuwa mpweke sana akishinda peke yake. Kaka akasema, kwani aangalii TV hadi awe mpweke kiasi hicho? Dada akasema, TV inachosha wewe. We mnunulie simu kwanza, ni muhimu sana tukiwa hatupo. Kama kuna tatizo anatupigia. Kaka akasema, kweli nitafanya hivyo, ila sasa ngoja anywe dawa kutuliza maumivu ya kichwa. Nikaondoka zangu na kurudi jikoni kuendelea na kazi zangu. Basi zilipita kama siku tatu. Hapo nishapanga nikipewa mshahara wangu tu narudi kijijini. Ilikuwa asubuhi. Kaka alishaondoka kazini, amebaki dada, maana kila mtu ana gari lake. Dada aliingia chumbani kwangu kumleta mtoto huku kashika simu. Akaniambia, Beti, simu hii hapa, nimesevu namba zetu zote na zako tumechukua. Sasa kukiwa na kitu chochote utanijulisha. Akanielekeza jinsi ya kutoa loki na jinsi ya kupiga. Ilikuwa simu kubwa ya tachi, ni Tecno. Nikamwambia asante sana dada. Akasema nafanya hivi vyote sababu ni ile kazi iliyopo mbele yetu. Haya ni maandalizi tu. Nataka wikendi hii twende mjini nikakununulie nguo za kisasa, vimini na vipensi, sawa? Nikamwambia sawa, huku najua naondoka zangu kazi basi. Akaniuliza, hivi unapaka losheni gani? Mbona ngozi yako kavu hivyo? Then hata haivutii. Hebu tuone mafuta yako kwanza. Nikafungua shangazi kaja langu nikamtolea. Basi alicheka. Akasema sasa haya mafuta ndio unapaka mwilini kweli? Ndio maana una ngozi mbaya. Hebu subiri. Basi akaenda chumbani kwake. Akaenda chumbani kwake akaja na lotion kubwa. Akaniambia, hebu jaribu kupaka haya, maana mimi yamenikataa. Jaribu wewe, yakikupenda nitakununulia. Japo yanauzwa bei sana, ila hamna shida. Basi nikapokea nikayaweka. Akiwa anaondoka nikapata wazo, nimwombe namba ya dada Tabu wa kule kwetu ili nimwambie yote. Nikamfuata dada, dada, naomba namba ya dada Tabu wa kule kijijini kwetu. Akaniuliza, ya nini? Au nataka umwambie yale maneno? Nikamwambia hapana, Nataka niongee naye ili niwasalimie nyumbani, maana nimewakumbuka sana. Basi akaniandikia namba za dada Tabu, kisha akaniambia ole wako nisikie popote habari zangu, utanijua vizuri. Basi nilikaa peke yangu na mwanangu, nikawa na mawazo sana. Sijui nimwambie dada Tabu au niondoke tu, hizi habari niziache watajua wenyewe. Nikasema ngoja nimpigie simu baba. Halo baba, shikamoo. Marahaba, nani? Mimi Beti mwanao. Wao mwanangu, tulikukumbuka sana, ila ndo hivyo simu hadi upige wewe. Nikamwambia baba, sasa nimepata simu na hii ndio namba yangu. Basi baba alifurahi, akampa mama, nikaongea naye na dada zangu wote, yani nilijihisi nipo nyumbani. Baba akaniambia, huku njaa tu mwanangu. Basi nikamwambia nitatuma hela, maana mshahara wa mwezi mmoja nilikuwa nao, ambao baba aliniambia ninunue nguo. Basi nikawaahidi nitawatumia. Maisha yakaendelea huku nikiwa natumia yale mafuta aliyonipa dada. Siku moja asubuhi, ilikuwa weekend. Dada akasema leo twende Tandika nikakununulie nguo, ila mtoto atabaki na baba yake. Sisi tulikuwa tunaishi Tabata Segerea. Basi nilifanya kazi zangu vizuri, nikapika pilau, nikajaza poti, nikamuweka mtoto maziwa yake nikayaweka ya kutosha, maana dada kasema tunamuacha. So nikahakikisha kila kitu cha mtoto naweka sawa ili baba yake asipate shida. Basi tukaondoka na dada kuelekea Tandika. Njiani nilikuwa naangalia mji na paona pazuri sana. Nilikaa mbele kwenye gari, dada alikuwa anaendesha. Tulifika Tandika vizuri, tukaingia kwenye mitumba, dada anachagua ananiambia nijaribu. Basi nikawa najaribu, ananiambia shika. Nguo fupi hatari, hadi vipensi, masuruali za kubana. Alinunua nguo nyingi kweli na vishati vya fashion. Akaniambia kuanzia sasa haya ndo mavazi yako. Ole wako ni kukuta umevaa ule uchafu wako. Sasa twende kwenye viatu. Na hizo nywele nitakuwa na kupeleka kwa msusi. Anakusuka pale pale nyumbani na namleta pale pale nyumbani. Basi Eric ni msomi, hawezi kuwa na mwanamke mchafu. Kwa hiyo unatakiwa ubadilike ili umuingize kwenye 18 zake. Sawa? Basi tulimaliza kununua nguo, tulirudi nyumbani. Muda ulikuwa umeenda sana. Nikashughulika na mtoto maana chakula nilikuwa nimeshapika cha kutosha hadi jioni. Siku iliisha, asubuhi yake ilikuwa Jumapili. Dada na kaka walitoka wakaniacha nyumbani na mtoto. Nilifanya kazi zangu zote. Mtoto alikuwa nimemkalisha chini, maana alikuwa ameanza kukaa sasa. Basi nilifua zile nguo tulizonunua na zilipokauka nikazipanga vizuri kwenye begi langu. Nikawaandalia chakula nikaweka mezani, nikaingia chumbani kwangu na mwanangu tukalala. Dada na mumewe walirudi usiku sana siku hiyo. Wakaniamsha kuwapelekea mtoto, nikarudi kwangu kulala. Maisha yakaendelea huku nikianza kuvaa zile nguo kama nilivyoagizwa, ila nilikuwa najifunga kanga maana sikuzoea yale mavazi. Nakumbuka kaka alisafiri kwenda Dodoma kikazi, alikaa kama wiki hivi. Siku hiyo usiku dada alirudi nyumbani akiwa ameongozana na mwanaume, akaniambia, leo Beti utalala na mtoto chumbani kwako. Nalala na mgeni wangu mimi. Nikamwambia sawa dada. Basi nikamchukua mtoto kwenda naye kulala naye chumbani. Nikawaacha wao sebleni. Nikasema ina maana dada anaingiza mwanaume ndani tena chumbani kwake na mumewe. Da! Asubuhi ikafika, nikawaandalia chai wakanywa wakaondoka. Jioni dada alirudi akaniambia, yule uliyemuona jana ndio mwanaume ninayempenda sana. Amekuja mara moja na ameondoka zake Nairobi. Nikamwambia nashukuru kumfahamu. Akaniambia sasa nakaribia kufanya mitihani, inabidi uanze rasmi kujipendekeza kwa Eric. Nikamwambia naanzaje mimi, maana mi sijui chochote kuhusu wanaume. Akasema unaanza taratibu. Nikasema hapa sio pa kukaa. Sasa nikipata mshahara wangu naondoka. Akaniambia Eric kesho anarudi, ila mimi sitakuwepo, nitachelewa kutoka chuo. Akifika mpokee vizuri, Uvae nguo nilizokununulia, sawa? Tena uoge na unukie. Nikamwambia sawa. Akasema taratibu tu, usiwe na hofu, ataingia mtegoni, wanaume dhaifu sana. Basi siku ikafika, kaka karudi, nikajiandaa kama nilivyoagizwa. Huku naogopa, nilivaa kipenzi na kisingrendi hivi na nilivyo na vichuchu saa 6 sasa. Basi nikasema hapana. Nikachukua kanga nikajifunga. Kweli kaka akarudi mapema tu, akaniita nimpe mtoto, nikampelekea. Nikamuuliza kama nimtengee chakula, akasema atakula baadaye, ngoja apumzike kwanza. Akamchukua mwanawe akaingia chumbani kwao. Nilikaa sebleni kutizama TV, dada akarudi. Kanikuta nimevaa kanga. Akaniuliza, mbona umevaa kanga? Ina maana unielewi? Kavue haraka sana. Nikitoka chumbani nisikukute na hiyo kanga. Ole wako ukae chumbani. Basi nikanyanyuka nikaenda kuvua kanga, nikabaki na kipensi tu, tena kifupi sana. Nikatoka sebleni nikaendelea kuangalia TV. Basi dada akatoka akiwa amemshika kaka mkono kuja naye sebleni. Nikanyanyuka niondoke. Dada akasema, unaenda wapi? Hebu kaa uendelee na TV yako, sisi tukufanye uinuke. Kaka akawa ananiangalia ile nguo, akamuuliza dada, hizo ndo nguo ulizomnunulia Beti kweli? Akajibu, kwani zina shida gani? Hapa mjini mavazi sio ishu bwana. Kwanza unamuonaje alivyopendeza? Hebu Beti simama kwanza, kaka yako akuone. Nikasimama huku natetemeka naangalia chini. Kaka akasema, kama mwenyewe amependa sawa, ila usimvalishe mtoto wa watu mavazi ambayo hajazoea. Dada akasema, atazoea tu, yupo mjini hapa, sio huko kwao kijijini. Nikakaa nikaendelea kuangalia TV na wao wanapiga stori zao. Siku ikaisha, asubuhi yake ikawa imefika. Basi baada ya hapo dada akamleta msusi aje anisuke na kumwahidi msusi kila baada ya wiki 2 awe anakuja kunisuka. Akamtafuta hadi mtu wa kucha anakuja kunisugua miguu na kunipaka rangi. Kiukweli mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Nilipokea mshahara wangu nikawapigia simu nyumbani kuwa nataka kurudi kazi, basi nimechoka. Basi nyumbani wakanilaumu kwa nini nataka niache kazi wakati inatusaidia, au nimekumbuka kulima. Mama akaniambia kama nimekumbuka kulima basi niende nikalime, na hapa kazini aje mdogo wangu wa mwisho kufanya kazi. Nikajifikiria sana, nikasema basi liwalo na liwe, acha nifanye kazi. Dada akaendelea kwa kasi sana kunitumia kumtega mumewe, maana alikuwa anaanza mitihani sasa kule chuoni kwao. Na alitaka akimaliza mitihani tu aondoke Tanzania aende huko Nairobi kwa bwana wake. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa Jumamosi. Kaka amelala bado, ila dada akaja chumbani kwangu akaniambia yeye anatoka, ila niingie chumbani kwake nikapige deki na nivae kimini tu bila chupi na juu nivae blauzi fupi. Akaniambia chochote atakachoniambia kaka nimwambie yeye. Basi huku kanisimamia nikavaa kama alivyosema. Nikaelekea chumbani kwao nikiwa na ndoo ya maji na dekio la kuinama. Dada aliondoka zake, nikapiga hodi kwa kaka, akasema nani, Beti? Nikamwambia ndiyo. Akasema mtoto bado amelala. Nikamwambia nimeambiwa nije nipige deki. Akasema haya, ingia. Nikaingia, nikamwamkia, nikaanza kufuta vumbi huku kaka akiniangalia. Nikaanza kuinama kudeki huku namwangalia kwa jicho la wiziwizi. Nikainama hadi uvunguni, kaka bado ananiangalia tu. Uvumilivu ukamshinda. Mwanaume jamani, kweli wanaume ni mwanaume tu, kwenye swala la mapenzi hawezi kujizuia hata awe nani. Kaka akaniuliza, dada yako yupo wapi? Nikamwambia ameondoka. Basi akanyanyuka na kuanza haki ya nani, akaanza kunishika kiunoni. Nikaogopa, nikasimama huku nimeshika dekio. Sasa nilivyokuwa nimeinama, nguo yangu ilipanda juu, blauzi, basi maziwa sasa yakawa yanaonekana, maana nilivaa blauzi fupi kitovu nje. Kaka akaniambia, Beti, una maziwa mazuri, hebu nione chuchu zako.
Nikanyanyua nguo juu ili aone. Basi kaka sura ikabadilika, jicho jekundu, akasema, Beti, naomba nishike kidogo chuchu zako. Sasa mimi hapo na akili zangu za kitoto, hata wazo la kuwaza kuwa naweza kubakwa nilikuwa sina. Nikasema si anataka kushika tu, ngoja niache ashike ili nije nimwadisie vizuri dada. Akanishika chuchu huku akaanza kunibinyabinya. Nikamwambia, kaka, maziwa yangu yanauma, niache. Akasema, subiri Beti, nitakupa zawadi. Maziwa yako nimeyapenda sana, naomba ninyonye kidogo tu kama Gift anavyonyonyaga maziwa ya mama yake. Nikamwacha akanyonya maziwa yangu huku anapiga kelele, eti Beti, mbona una joto kali hivi? Yaani unachuchuza moto, si si akanisukumia kitandani. Nikapiga kelele, niache. Basi akaniacha huku kavaa boksa tu. Pale kwenye boksa pamenyanyuka pananesa nesa tu. Akaniacha na mtoto alikuwa kaamka. Nikamchukua nikatoka naye hadi chumbani kwangu. Hasa nikawa nawaza, hivi imekuwaje? Ila kaka alivyokuwa ananinyonya chuchu nilisikia raha kama ananikuna vile. Nikavaa chupi, nikajifunga kanga, nikatoka kumwandalia mtoto maziwa na kuandaa chai ya kaka. Basi nilivyomaliza, kaka akaja akiwa kavaa kama mtu anayetaka kutoka, akaniambia, Beti, naomba usimwambie dada yako kitu chochote kile, sawa? Ole wako useme kwa mtu, iwe siri yetu, na kuanzia leo nitakuongezea mshahara, umesikia? Ila niahidi kama hutomwambia dada yako. Nikasema simwambii. Akasema sawa. Akanibusu kwenye shavu, akambusu na mwanae, akaondoka. Nimefanya kazi zangu zote, nikafua nguo za kaka na dada kama kawaida, hadi boksa na chupi za dada. Ilikuwa ndio kawaida yangu kuzifua. Nilivyomaliza kazi, nimekaa na mtoto tunacheza, nikaanza kutafakari jinsi kaka alivyonifanyia na kuniambia nisimwambie dada, na huku dada ndio amenituma vile. Sasa nifanyeje? Nikasema simwambii chochote dada, ngoja iwe siri yangu. Basi dada alirudi akanikuta nimevaa suruali na blauzi fupi. Akaniambia, umependeza sana Beti. Basi nikacheka tu. Akaniuliza, vipi kaka yako, hakuonyesha udhaifu wowote ule? Nikamwambia bado dada. Akasema, Beti, haupo serious kabisa. Nilikwambia uiname hadi uvunguni. Nikamwambia niliinama dada. Sasa mbona hajakufanya kitu? Nikamwambia sijui. Akasema sawa, mimi kuanzia wiki ijayo naanza mitihani. Kwa hiyo nitakuwa busy sana na kusoma kuanzia sasa. Wewe endelea na kazi yako na unijulishe kila hatua. Naomba usiniangushe Beti. Nikamwambia sawa. Basi nikaandaa chakula mezani, mara kaka akarudi, nikawaacha, nikaingia chumbani kwangu kulala. Asubuhi ilifika, nikawahi kuamka, nikafanya usafi vizuri. Dada aliwahi kuondoka, kaka akawa anajiandaa, nikamfuata aje anywe chai. Basi akaja mezani. Huku anakunywa chai akawa ananiuliza, Beti, una miaka mingapi? Nikamwambia 20. Akasema okay, kumbe bado mbichi kabisa. Nikamjibu ndio. Basi kaka akacheka, akasema kwa hiyo kumbe wewe ni mbichi kweli? Nikamwambia ndio kaka. Basi akanipa 100,000, akasema hii ni asante yako ya jana kuninyonyesha maziwa. Nenda kafiche, usimwambie dada yako. Mshahara wako wa mwezi ukifika nitakupa vile vile, maana nikikuongezea mshahara dada yako atapata wasiwasi. Basi akaniambia kila ukininyonyesha nitakuwa nakupa hela kama hiyo. Nikasema asante kaka. Basi kaka akaondoka, nikabaki nawaza, yani kumnyonyesha tu kanipa laki na amesema atakuwa ananipa kila nikimnyonyesha. Na mshahara wangu upo pale pale. Nikasema simwambii dada wala nini, nitakuwa namnyonyesha kaka maziwa yangu anipe hela nitumie kwetu. Basi maisha yakaendelea. Dada akawa ameanza mitihani rasmi, huku ananilaumu kazi yake siifanyi vizuri. Akaniambia nitakupa siku 3 tu, naomba ujitahidi, maana sina muda wa kupoteza kabisa. Nikamwambia sawa, nitajitahidi dada. Dada akawa anaamka asubuhi sana na kurudi usiku wa saa 3 au saa 4. Siku moja dada kaamka kama kawaida yake, wala hakuja chumbani kwangu. Ila nikasikia geti linafunguliwa na gari kutoka, sikujua nani sasa katoka, maana magari yao yalikuwa yanafanana hadi rangi.
Basi nikaamka nikavaa chupi na mkojo ulikuwa umenibana hatari. Na chumbani kwangu hamna choo, hadi nitoke sebleni, nitembee hadi kwenye korido, hapo kuna choo cha public. Basi nikanyanyuka hivyo hivyo hadi chooni, nikakojoa, nikaswaki kabisa. Sasa nikiwa natoka, nikamkuta kaka yuko sebleni na boxer tu, anatafuta blush ya viatu. Tukagongana uso kwa uso, huku nina chupi tu na maziwa yangu yalivyosimama sasa. Huku nina kitako cha kiushawishi kweli kweli na vihipsi kwa mbali. Kaka akaniita, njoo. Nikaenda, akaniuliza umetoka chooni? Nikamwambia ndiyo. Akasema sogea hapa. Nikamsogelea. Akanishika kiuno, akaniambia nataka kunyonya tena. Nikamwambia nyonya. Basi kaka akaninyonya kama kawaida yake, huku anagugumia. Si akaniweka mkono wake ndani ya kei yangu, huku akinipapasa taratibu. Si nikaanza kusikia raha. Nikamwambia kaka, endelea kunyonya, nasikia raha. Basi nikamwambia nasikia raha mwenzio. Akaniuliza unapenda kunyonya maziwa? Nikamwambia sipendi, ila ukininyonya wewe tu ndio napenda. Basi akanilaza kwenye kochi. Akasema basi leo ngoja nikupe raha Beti, maana unanilelea mwanangu vizuri sana. Si akaanza kunivua chupi. Nikamwambia kaka vipi tena? Akaniambia Beti, umesema unapenda kunyonywa, sasa ngoja nikunyonye vizuri. Nikatulia kama nimekufa, maana nilianza kusikia raha jamani. Nikasema ngoja nione. Basi kaka taratibu akanivua. Akaanza kuninyonya miguu, vidole vya miguuni, akanyonya kimoja kimoja, ikifika kwenye nyayo anafanya kama ananing'ata. Nikaanza kucheka maana alikuwa ananitekenya. Akaniambia Beti, subiri nikupe raha ujue mjini watu wanafaidi. Akaanza kupanda juu, hadi kwa bibi. Akawa analamba kama kuna sukari vile. Nikapiga kelele kwa Kinyakyusa, kiala nunue. Kaka akaniziba mdomo maana nilizidi mwenzenu, na huu shamba wangu sijui kitu. Basi alifanya hivyo nakwambia hadi nikakata moto. Nikawa siwezi kuongea kitu na dua tu. Akaniita, Beti, unajisikiaje? Nikamwambia raha. Akasema haya, nilitaka usikie raha, kuanzia leo nitakuwa nakupa raha kama hivi, sawa? Nikamwambia sawa. Basi kaka akaniuliza, ushawahi kufanya mapenzi? Nikamwambia sijawahi. Akasema basi leo nakuacha, nikikufanya dada yako atagundua, ila ipo siku tutapata nafasi tutafanya. Nikamwambia sawa. Akaniambia haya, ninyonye na mimi kidogo. Basi alinielekeza jinsi ya kufanya, nikafanya hadi akamwaga. Akaninyanyua hadi chooni, akaniogesha huku ananichezea kwa bibi. Basi kaka akajiandaa kutaka kutoka. Akaniambia usimwambie dada yako, nitakuwa na kunyonya kila siku, si umeona raha eh? Nikamwambia ndiyo. Basi akaondoka zake, nikaingia chumbani. Nikavaa huku nikifikiria ule utamu. Natamani kaka arudi tena jioni. Dada alitangulia sasa jioni kurudi. Kabla hata kaka akanikuta nimekaa na mbembeleza mtoto alale. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.